Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wangu pendwa kabisa ambaye unakuwa upitwi na kila story na update kali. Baki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kama bado, lakini pia gusa alama kengele, unakuwa upitwi kabisa na kila story na update kali. Wiki nzima hii Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax wanazidi kushika headline, yani kutrendi kufuatia katika baadhi ya mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Sasa hivi story ya mjini ni Hamisa pamoja na Kevin Sowax. Kufuatia kwenye Instagram ya Hamisa Mobetto ameweza kuposti klipu lakini pia na picha nyingi sana zikimuonyesha yeye akiwa kwenye mahaba mazito na mume wake huyu mpenzi wake ambaye amekwisha kumtambulisha kufuatia kwenye Instagram yake kwamba huyu ndio official daddy, huyu ndio official husband na huyu ndio official mume ambaye atakwenda kumfuta machozi. Kwa muda mrefu Hamisa Mobetto hakuweza kuweka wazi mahusiano yake yeye pamoja na mtu fulani, kwa sababu tumeweza kuona kufuatia kwenye Snapchat yake akiwa na posti baadhi ya zawadi, lakini pia na ile siku ambayo aliweza kuzawadiwa renji ni muda mrefu na imeweza kupita siku nyingi sana, takriban miezi 7 nafikiri imeweza kupita toka mwaka uliopita. Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu ambaye hakupewa zawadi lakini pia kuzawadiwa magari pasipo kumjua ni nani ambaye anafanya yote. Lakini hivi karibuni takriban wiki na wiki ya pili sasa, Hamisa Mobetto ameweza kumweka wazi mpenzi wake Kevin Sowax kwa kuweza kumposti, lakini pia kujiachia zaidi na kumtambulisha kwa watu wote wajue kwamba huyu ndio mtu ambaye amekuja kufuta machozi yake. Lakini kufuatia kwenye Instagram, comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa kumpongeza, lakini pia wengine kwa kumwambia kwamba mwanaume ambaye umemchagua ni mzuri sana. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho watu wamependezwa kwa Hamisa ni kwamba ameweza kumchukua mwanaume ambaye hata Bongo hafahamiki. Huyu mwanaume ni wa nchi za nje, ana asili ya Togo lakini anaishi Ufaransa. Kwa hivyo Hamisa Mobetto ameamua kujipachika kwa mwanaume ambaye hafahamiki, kwa sababu Bongo tunafahamu mambo ni mengi na mastaa kama hawa kina Hamisa hawawezi kuwa na wanaume tu wa kawaida. Ni mapenzi anaweza kawa naye, lakini ni ngumu kumkuta star yoyote wa kike anakuwa na mwanaume wa kawaida. Haijawahi tokea. Nitajie star yoyote, mtagi kufuatia kwenye comment, niambie star fulani ametoka na mtu wa kawaida sana ambaye hata afahamiki. Ukimwangalia Jacqueline Wolper ana mpenzi wake, mume wake tayari amekwisha kufunga naye ndoa, bwana mitindo ni star. Lakini pia ukimwangalia Nandy yuko na Billnass, ukimwangalia Kajala alishawahi kupita na Harmonize. Kwa hivyo unaona kabisa mastaa wengi wanatamani kuwa na watu ma celebrity ama watu ambao wanajiweza. Ukimwangalia Zuchu ndio hivyo, anatetesi na Diamond. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba tayari Zuchu naye pia kuna uwezekano mkubwa akawa na utamani wa kuwa na Diamond, na ndio maana watu wengi wameamua kumshinikiza katika mahusiano yake yeye pamoja na bosi wake bwana DiamondPlatnumz. Kwa hivyo hata Hamisa ilimpasa awe na mtu kama huyo bwana Kevin Sowax, japokuwa Bongo hatumfahamu, lakini ni mtu maarufu sana uko Ufaransa, ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hivyo unaona kabisa ni kwamba mastaa wengi wanatamani kuwa na watu ambao wanajiweza, na ndio maana Hamisa Mobetto kwa muda mrefu amekaa na ameona hapa ndio sehemu ambapo naweza kufanya yote na ambayo nitakuwa najisikia zaidi. Sasa turudi kwenye mada kuu, ni kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi na mpenzi wake wako Zanzibar kwa ajili ya honeymoon ya muda mfupi, ambapo tumeweza kuona mara baada ya kumtambulisha tu tukaona safari zimekuwa ni nyingi. Mwanzo walikuwa pale pale Dar es Salaam, lakini pia wakaamua kupanda boti na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kula bata, kuendeleza bata la maisha. Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi ni star ambaye ana muonekano wa kipekee sana, shepu na mambo mengine mengi ambayo Hamisa Mobetto amekuwa ni mvuto na watu wengi kupendezwa na lifestyle ambayo anaishi Hamisa Mobetto. Watu wamebahatika kupata picha, lakini pia kucheki baadhi ya clip ambazo Hamisa aliweza kuziposti kufuatia kwenye Snapchat yake, lakini pia na Instagram kwenye Insta story Hamisa Mobetto aliweza kushare baadhi ya clip akiwa na mume wake huyo huko Zanzibar. Ni video ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia na baadhi ya picha kuweza kusambaa sana na watu wengi kuamini kwa 100% ya kwamba Hamisa inawezekana kuna uwezekano mkubwa akawa yuko serious juu ya jambo lake, lakini ndoa inakuja hivi karibuni. Zawadi zinazidi Kububujika, lakini pia mambo mengi yanazidi kuonekana ya kwamba live kabisa Hamisa yupo na Kevinsowax really, na sio kiki kama watu wengine ambavyo tumezoea, kwa sababu mastaa wengi wanafanya kiki ni mradi waweze kutajwa kila siku katika midomo ya watu. Kama hivi tunamtaja Hamisa, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa anataka kuachia ngoma, lakini hapana, ni kwamba usiriasi ni mkubwa, yuko na mpenzi wake huyo na wako Zanzibar na yuko kwenye hoteli ambayo anaipenda sana mwana mama huyu Hamisa Mobetto. Story ni nyingi, baki hapa. Hii ni Dasco Online TV, subscribe lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali.